OSTV kwa ajili yako.
Ni kweli naitwa Dr. Medard Matogolo, lakini majina aliyaacha kidogo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya
Kushikia uje uweke namba ya akaunti.
Chananja Kalumbete Kalemani.
Nenda pale, leta nikushikie.
Mimi natokea Chato na ni waziri wa nishati. Makofi kwangu ndugu zangu. Mtwara oye! Ndugu zangu wageni waalikwa na wananchi wa Shangani, Mtwara, Mkindani alimaarufu mji wa zamani sana. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimefarijika sana na naona kwa kweli na bahati ya pekee kualikwa, kukaribishwa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio kama hili, kwangu ni faraja kubwa sana. Nawashukuru sana sana uongozi wa TPDC na Gasco kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi. Mungu awabariki sana. Lakini niwapongeze sana uongozi wa mkoa na wilaya ya Mtwara pamoja na wananchi wa Mtwara. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, awali ya yote nitangulie kuipongeza serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kutoa maelekezo ya namna ya usambazaji wa nishati katika maeneo yote mijini na vijijini, lakini pia kwa kutoa pesa za kutosha kutekeleza miradi hii. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! La pili, napenda sana niwashukuru wananchi wa Mtwara. Ndugu zangu wananchi wa Mtwara, kwa niaba ya Watanzania sote tunafahamu kwamba sisi tunao utajiri wa Tanzania wa rasilimali ya gesi, lakini wananchi ambao wameikalia muda mrefu kabla haijaanza kutafutwa na hata ilipoanza kutafutwa na hata baadaye ilipopatikana na sasa inatumika, ni ninyi wananchi wa Mtwara. Tunawashukuruni sana kwa niaba ya Watanzania wote. Naomba tujipigie makofi. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na pia kutumia kampuni yetu au shirika letu la ndani TPDC kwa wakati ule. Lakini fikiria ugunduzi uje ufanye mwaka 1972, ugunduzi wa kwanza toka mwaka 1959. Unakuja kugundua tone la gesi la kwanza kule Songo Songo 1972. Miaka mingi. Na baadaye Mnazi Bay miaka ya 82 84. Leo tunazungumza kuitumia gesi toka miaka ile, si jambo dogo. Mimi kwa kweli napenda nizishukuru serikali zote zilizotangulia hadi serikali hii ya awamu ya sita. Naomba tuwapongeze viongozi wetu. Hapa nawapongeza. Napenda niseme kwa niaba ya serikali, rasilimali hii hatujaitumia ipasavyo, na ninyi ni mashahidi. Tungeshaitumia ipasavyo, mngekuwa nayo kwenye majumba yenu. Hamnayo kwa sababu hujaitumia ipasavyo. Sasa ndio tunaanza kuitumia ipasavyo. Tuipongeze sana serikali yetu. Hayo ndio mambo ya gesi hayo, sherehe. Matumizi ya gesi hii ya kwanza kabisa tumeanza kuyatumia kwenye kuzalisha umeme. Kama mnavyofahamu, mwaka 2004 ndio tulipoanza kupitia mradi wetu wa Songo Songo, kupitia Songas. Tukaanza kupeleka gesi Dar es Salaam kwa ajili ya kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tukaanza kutumia rasilimali ya gesi kupitia umeme, na tukaanza kwenye viwanda vile vile. Lakini bado matumizi yake ni madogo. Toka tuanze kutumia gesi hii kwenye umeme, pamoja na kuunganisha yaliyosema yote hayo na katika magari yote hayo, hatujafikisha mpaka leo hata trilioni 1 ya futi ya ujazo. Kati ya trilioni 57.54 hata trilioni 1 hatujaifikia. Maana yake tuna rasilimali ya kutosha kuipeleka hata nchi nzima kadri inavyowezekana. Naomba tujipongeze kwa kuwa na gesi nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeigawanya.
Tumeamua tufanye mgawanyo linganifu wa namna kutumia rasilimali hii. Mpaka sasa katika nishati ya umeme, zaidi ya 60% ya umeme tunaotumia hapa nchini unatokana na rasilimali ya gesi. Zaidi ya 60%. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa sasa hivi anayetumia umeme wa gridi ya taifa kwa namna yoyote ile anatumia rasilimali ya gesi, ikiwemo Mtwara, Lindi na maeneo mengine. Hayo ni matumizi ya kwanza, lakini bado tunahitaji tuzalishe zaidi umeme vile vile kwa kutumia rasilimali hii ya gesi ili itumie. Maana TBDC yenyewe inatakiwa ifanye kazi kibiashara, ikaanzisha kampuni tanzu inaitwa Gasco, ambayo kazi yake yenyewe pamoja na mambo mengine ni kusambaza gesi hii kwa Watanzania. Naomba tuipongeze sana TBDC kwa kuanzisha kampuni tanzu hiyo. Hizo ni mikakati, hizo ni hatua ambazo tumechukua kuhakikisha kwamba rasilimali ya gesi inawafikia Watanzania wakiwemo Mtwara na Lindi. Lakini hatua ya pili ni kuweka mpango mkakati wa kuanza kusambaza rasilimali ya gesi mijini na vijijini. Tumeanza na mjini, lakini mwelekeo wa serikali ni kupeleka gesi hii mpaka vijijini, ambavyo katika miaka ya 2008 tumeanza na vijiji 16 kama hivi hivi. Leo tunazungumza vijiji 10,300 na kadhalika, na kwenye gesi tunataka twende hivyo hivyo. Hapa nitegemea makofi mengi sana. Hivyo hivyo. Tumeanza kutengeneza mpango mzuri, niseme mpango mkakati limezoeleka sana. REA atamaliza kupeleka vijiji umeme si muda mrefu, na ndiko pesa ya serikali inakokwenda. Mwelekeo tunapokwenda, pesa hiyo ya REA inakuja kuunga mkono huku kwa TBDC kuendelea kusambaza gesi mpaka vijijini. Na huo ni ujumbe muhimu sana. Nitaka niondolee wasiwasi na mashaka wananchi wa Mtwara na Lindi na Watanzania kwa ujumla kwamba rasilimali ya gesi imeanza kuwasogelea wananchi. Tuache kuzungumza vya wateja 300, tuzungumze wateja wananchi wote wafikiwe na rasilimali ya gesi. Hiyo ndio lugha ya msingi. Na mimi nitoe wito na agizo, mahala ambako tumeshafikisha hii rasilimali ya gesi kule kwa wananchi 125, gesi endelee kusambazwa kwa wananchi wote. Hapa tulipofika hapa kwa wananchi 300, gesi endelee kusambazwa kwa wananchi wote bila kujali na nyumba nzuri, kuna barabara inakata kona. Nyumba nzuri na kukata kona kwa barabara hakukuhusu. Mtanzania anataka gesi basi. Shangani oye. Na mkurugenzi mkuu wa TBDC na Gasco mnanisikiliza hapa. Iko mitaa mpaka ya Magomeni, Chikokora, si Chikongora, ambayo ni mahiri sana inajulikana. Pelekeeniko gesi na kwenyewe tena mapema iwezekanavyo. Kama tumeanza kupeleka hapa Kiyangu na hapa hapajajaa, tuendelee kusambaza Kiyangu yote ienee gesi. Tumepeleka Lirungu kule magereza, tusambaze Lirungu magereza, lakini na vijiji vinavyozunguka Lirungu magereza. Tumepeleka Likombe, unachosema Likombe hiyo kote mpaka Mwasandube, si Mwasandube mnasema huko huko. Kutumia gesi hii unaokoa takribani nusu ya gharama unayotumia kwenye kuni na mkaa. Sasa bado kuna hiari hapo? Bwana, hata mnipigie makofi sasa. Ni jambo la lazima. Ni jambo la lazima. Leo Mtwara, kwa taarifa za haraka haraka, magunia zaidi ya 200 huingia kila baada ya miezi mitatu ya mkaa. Yanatoka wapi? Wapi kama mkati miti? Lakini utaachaje kukata mti kama huna njia mbadala ya nishati? Ukishakuwa na gesi ukaacha kukata mti, ukaacha kuharibu mazingira, bado kuna hiari hapo. Ni jambo la lazima. Na kwa vile hatuna ofisi hapa, Mkurugenzi TPDC na Gasco, mfungue ka ofisi ka Gasco hapa ka huduma ya gesi kwenye manyumba ya watu, ili muwe mnatoa na elimu muda wote. Mfungue ka gesi, ka ofisi ka gesi. Leo hii we mwananchi, gesi yako ikikorofisha, mkuu wa gesi hii yuko Dodoma, mkandarasi akishamaliza anakwenda Dodoma. Hivi unamwona nani? Hakuna tena. Hii fungueni kuanzia kesho. Lakini nataka nitoe ahadi ya serikali kwamba serikali itaendelea kutumia na kusambaza rasilimali ya gesi kwa Watanzania wote. Tumeanza na mikoa hii, lakini tunakwenda katika mikoa yote. Awamu ya pili ya awamu ya kwanza mkubwa ni kupeleka Morogoro, Tanga na maeneo ya Dodoma, lakini baadaye maeneo ya Mbeya, Mwanza na maeneo mengine ya Tanzania bara. Niwaombe wananchi mtulie. Kama kijiji chako hakijapata umeme kitapata umeme ndani ya miezi 18. Kwa hiyo maeneo ya mitaani hapa pia tuna mradi wa mitaani. Kama nilivyosema, Mbawala chini kwa Mkunja Nguo watapeleka umeme. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tutulie. Serikali ya Samia Suluhu Hassan ni makini, imetoa pesa za kutosha kupeleka umeme katika vijiji vyote vilivyobaki. Na naendelea kuwakumbusha bei ni ile ile ya 27,000, iwe mjini iwe kijijini. Narudia tena, bei ni ile ile, iwe mjini iwe kijijini, na hakuna kuuziwa nguzo. Naomba wataalamu nisikilize vizuri. Ndugu zangu, nisiongee mengi sana, mimi nilikuwa mgeni rasmi tu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante kwa kutazama OSTV.